Kwenye majimbo mbalimbali. Pia niendelee kumtambua Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi yetu ya TTB. Pamoja nasi tunaye mwenyekiti wa TANAPA, Ngorongoro, TAWA, TAFORI na UTT. Vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niendelee kutambua uwepo wa naibu katibu mkuu Mr. Mabula kutoka wizara yetu ya Maliasili na Utalii. Niendelee pia kumtambua Ephraim Mafuru, mkurugenzi mkuu bodi ya utalii Tanzania, pamoja na mkurugenzi wa utalii Dr. Teresa Mugobi. Vile vile niendelee kutambua waheshimiwa mabalozi mbalimbali ambao wako hapa. Tulikuwa tunatarajia mabalozi kutoka Misri, Ethiopia, Italy, Indonesia, Zimbabwe, Nigeria, Zambia, Sudan pamoja na wawakilishi wa jumuiya za kimataifa hapa nchini. Wote naomba nichukue nafasi hii kutambua uwepo wao. Vile vile nitambue mwakilishi wa bodi ya utalii kutoka Zanzibar. Niendelee kutambua viongozi kutoka vyama mbalimbali vya utalii nchini, wanunuzi wa bidhaa za utalii, waonyeshaji, wawekezaji na wadhamini wa onyesho la SITE 2024. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa chama tawala na vyama vingine. Niendelee kutambua pia uwepo wa waandishi wa habari wa Tanzania wenzangu, mabibi na mabwana, niseme itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake asubuhi ya leo kuwa hapa pamoja. Lakini pia nikushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa, licha ya kazi zako nyingi umeweza kupata fursa kuja kutufungulia onyesho hili la 8 la SITE. Onyesho hili Mheshimiwa mgeni rasmi lilianza mwaka 2014 na hadi leo ni onyesho la 8 na kazi inaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu hadhara hii ni yako na Watanzania wana kiu ya kukusikiliza. Kipekee kabisa naomba kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe binafsi na utupelekee salamu nyingi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa ile documentary ya Tanzania The Royal Tour. Mheshimiwa Rais, mlitupa mfano, nyinyi wawili mlitoka na kuweka documentary na kuiambia dunia.
Endelea kupiga hatua kubwa katika maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Aidha, nimshukuru kwa hatua madhubuti anazozichukua katika kuendeleza sekta ya utalii ikiwemo kupitia filamu ya The Royal Tour aliyoiasisi yeye mwenyewe mwaka 2022. Rais kwa hatua madhubuti anazozichukua katika kuendeleza sekta ya utalii ikiwemo kupitia filamu ya Royal Tour aliyoiasisi yeye mwenyewe mwaka 2022 ambayo imechangia mafanikio makubwa kwenye sekta ya utalii hususan baada ya kutokea kwa janga la Uviko 19. Kutokana na juhudi hizo za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshuhudia idadi ya watalii wa kimataifa wanaoitembelea nchi yetu ikiongezeka kwa kasi sambamba na ongezeko la mapato yatokanayo na sekta ya utalii. Mathalan, hadi kufikia mwezi Agosti mwaka 2024, takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania imepokea jumla ya watalii wa kimataifa milioni 226,378, ikiwa ni kiwango cha juu kabisa kuwahi kufikiwa katika historia ya Tanzania. Pia mapato yatokanayo na sekta ya utalii yamefikia dola za Kimarekani bilioni 3.5. Aidha, Sekta ya utalii imeendelea kuwa nguzo muhimu katika kukuza uchumi wa Tanzania, huku ikichangia asilimia 17.2 ya pato ghafi la taifa kwa Tanzania bara na asilimia 29 kwa Zanzibar. Asilimia
Anataka aone kwamba ikihitajika na kwamba kitapatikana, mtu anakuacha.
Wetu tunawashukuru wazee wa Dar es Salaam. Naomba kamati msogee sasa kwa ajili ya picha ya mwisho.